Buba ni mchezaji ambaye ni mgeni ndani ya klabu ya Yanga. Ili ubaini kwamba mchezaji huyu ana bahati, utagundua baadhi ya vitu ambavyo vinamwonyesha mchezaji ana bahati. Cha kwanza, Buba anavaa namba 13, jezi yake namba 13. Mchezo wake wa kwanza amefunga dakika ya 13 na goli lake la pili amefunga dakika ya 23. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo vinaonyesha ni mtu ambaye anaweza kawa na bahati na akang'ara sana ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, kama ulishawahi kusafiri kwenda mbali sana ambako hakuna ndugu, hakuna rafiki, hakuna mtu yoyote unayemjua zaidi unajijua wewe, ndipo ambapo utajua kwamba kuna umuhimu wa kutengeneza marafiki na kutengeneza au kuyazoea mazingira ambayo uko nayo. Kama kuna baridi basi ukubaliana na mazingira ya baridi, utafute koti na vitu vingine kama hivyo. Kama kuna joto punguze nguo nzito na vitu kama hivyo. Lakini kama kuna kitu ambacho hauendani nacho, itabidi utafute namna ya kuendana nacho, kwa sababu huna namna. Ndugu, rafiki na mazingira yenyewe ndo mgeni, mara nyingi lazima uanze namna ya kuweza kuhakikisha maisha ya mazingira yale yanakuwa yanaenda vizuri. Lakini inakuwa ni nzuri sana pale unapokutana na mtu ambaye unaelewana naye, unaweza kila kitu kinakuwa kinakaa sawa sawa, si kama naelewa vizuri. Kama unasafiri unaenda kokote kule, hata kama umeenda Ulaya, ukikutana na mtu mazingira ambayo unakutana na watu ambao wanakukaribisha yale mazingira, unakuwa ni bora sana. Unajikuta mpaka unasahau kama umetoka mbali na umekuwa mgeni mazingira hayo. Lugano Israel ndio jina langu, karibu sana kupitia Like Media. Tupige story za kimichezo. Kama ambavyo nafahamu, Young Africans walikuwa na Cosmopolitan ambao walikuwa na kipiga kwenye mashindano ya FA pale katika dimba la KMC. Kama ambavyo nafahamu, Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Cosmopolitan, timu kongwe ambayo inapishana na Yanga umri wa mwaka mmoja tu kutoka kuzaliwa kwake. Manake wenyeji wa Dar es Salaam, Yanga na kuja Simba la kuja, alafu anakuja Cosmopolitan ambao wako muda mrefu sana. Ni mabingwa wa ligi ya Tanzania. Unaweza kusema ni mabingwa ambao wana historia. Wakati ligi inaanzishwa wao ni mabingwa wa pili. Kwa hiyo katika vikombe ambavyo vimeshindaniwa hapa vya ligi, nao Cosmopolitan pia nao walishawahi kubeba ndoo, lakini wako madaraja ya chini hawakumbukwi. Lakini tukumbuke tu kwamba ni moja kati ya timu kongwe kweli kweli ambazo zishawahi kushiriki mashindano ya kimataifa. Cosmopolitan mwaka 1967, mara baada ya kuwa mabingwa wakaenda kushiriki mashindano ya kimataifa, akaenda kucheza na timu ya Somalia, timu ya jeshi ya Somalia, ambayo mchezo wa kwanza walikuja kucheza hapa Tanzania pale dimba la Karume. Zamani uwanja wa Karume ulikuwa unatumika kwa ukatumia mchezo ukachezwa pale, lakini mwisho wa siku Cosmopolitan wakatoka 2-2 na timu ya Somalia. Sasa safari ya kwenda Somalia ndipo ambapo wakaja kukwama, hawakusafiri kwenda Somalia kwa sababu ya ukata wa kifedha, ikabidi wabakie, lakini walishiriki mashindano ya kimataifa mara baada ya kuwa mabingwa wa ligi ya Tanzania. Ndio kama ulikuwa unafahamu, basi hao ambao walikuwa wanacheza na Yanga ni wakongwe kweli kweli kwenye mashindano hayo. Lakini Yanga waisha kucheza pia kipindi cha nyuma na Cosmo, ni kama anakumbusha kama timu hizi zisha kukutana kipindi cha nyuma, lakini wachezaji ambao wamekutana hakuna hata mmoja ambaye asha kucheza pamoja kama timu kutoka Cosmo au kutoka Yanga. Ni miaka ya nyuma sana walisha kukutana. Tutakuja kukupa story hii siku zijazo kuhusiana na Cosmopolitan, lakini pia na Yanga au na timu nyingine au mazingira ambayo yalikuwa nahusu mpaka hapo walipo. Lugano Israel ndio jina langu kama ambavyo nimekwambia, wacha tupige sasa story. Game lilikuwaje? Kiukweli kabisa niwapongoze Cosmopolitan ambao wamecheza mchezo mzuri sana katika dimba la KMC. Huwezi ukaamini kama ndo timu ambayo haipo ligi kuu. Licha ya timu ambazo ziko ligi kuu zinapigwa goli nyingi sana, kama Mashujaa walipigwa goli 6, lakini Cosmopolitan bila kuwa na mchezaji yoyote mwenye jina wameonyesha mchezo mzuri sana dhidi ya wananchi Young Africans katika dimba la KMC. Na kikubwa ni mashindano ya FA kwa maana ya CRDB Sport Federation ambayo yalikuwa yanapigwa katika uwanja wa KMC, Yanga na Cosmopolitan. Kitu kikubwa ambacho tunaweza kukizungumza ni matukio ambayo yametokea katika uwanja. Mchezaji ambaye Yanga wamemtambulisha Katika mchezo wa mara ya kwanza kabisa, ingawaje kipindi cha mwishoni mwa dirisha la usajili ndiye mchezaji wa mwisho kutangazwa. Asubuhi na mapema watu wakapata taarifa ya Yanga ameshamsajili mchezaji ambaye ni winga, anaitwa Buba Jamil Buba au Buba Jamal, ambaye anatokea kule Angola. Kuna timu ilikuwa inacheza pale Angola. Kocha wa Yanga kwa maana ya Pedro Gonçalves akasema, bwana engineer, hebu mfuate winga kutoka pale Angola, anaweza akatusaidia kitu, ambaye ni Buba Jamal ambaye ameingia ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Sasa ni mmoja kati ya watu ambao nataka nimzungumzie kwa kile kitu ambacho amekifanya katika mchezo wa mara ya kwanza kabisa. Tunamuona anatambulishwa na anaenda kufanya vizuri, licha kwamba kuna baadhi ya michezo alijumuishwa kwenye kikosi lakini hakucheza. Lakini huu ndo mchezo wa kwanza ambao kwanza ndo anacheza alafu anatupia. Nikwambie, unapozungumzia bahati ya mtu ni pale ambapo unakutana na mtu ambaye anakop na wewe sehemu ambapo ni ugenini, lakini pia bahati yako ni pale matukio yanafanana na wewe unapokuwa ugenini au katika matukio ambayo ndo kwanza unafika. Ni kama vile labda umefika sehemu, umepata kazi nzuri, umepata nyumba nzuri, marafiki wazuri, hiyo sehemu utaifurahia tu. Kwa hiyo ukimzungumzia Buba Jamal, Jamal ni miongoni mwa wachezaji wenye bahati sana. Yaani mpaka sasa unaweza kuzungumzia kama ni miongoni mwa wachezaji wenye bahati sana. Kwanza ni mchezaji ambaye alikuwa wa mwisho kutambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Ni mchezaji ambaye hajapewa mzigo mkubwa wa deni la mashabiki, lakini ni mchezaji ambaye ameenda kuonyesha ukubwa katika mchezo ambao alikuwa anacheza na Cosmopolitan. Ameonekana ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia Yanga hasa katika upande wa ushambuliaji kutoka pembeni, winga, typical winga kutoka pembeni. Ni mchezaji ambaye ameonyesha utofauti mkubwa sana katika mchezo, hasa akiwa na combination nzuri sana na mchezaji na wachezaji wenzie katika eneo la ushambuliaji, hasa Mudathir Yahaya ambaye ndiye kaasisti magoli yote mawili ambayo Buba anafunga. Lakini unajua, unapomzungumzia Buba tunamzungumzia ni hitaji kabisa la timu ya Yanga kwa sababu ya aina ya uchezaji wake, kwa sababu Yanga alikuwa anahitaji winga typical, ambapo pale ambapo option itakapohitajika ya winga, basi Buba au mchezaji ambaye ni winga anakuwa na msaada ndani ya klabu husika, hasa katika mchezo husika. Sasa Young Africans wakaona ni vema wakamtafuta winga typical ambaye anaweza kawa na effect kubwa hasa katika eneo la ushambuliaji. Sasa Buba ni mmoja kati ya wachezaji katika mchezo huu ambao tumemwona anaweza kuwa na mchango mkubwa kwa Yanga katika maeneo tofauti. Licha ya mimi binafsi kumpa michezo mingine, kumuona katika michezo mingine mikubwa hata mitano hivi, ndipo nitakuja kuzungumza zaidi kuhusiana na ubora wake. Lakini kwa vile ambavyo vimeonekana katika mchezo huo, tuweze kuangalia kwanza kasi wa mchezaji husika na uwezo katika one against one. Yani unapokutana na mchezaji ambaye yuko mbele yako, unaweza kuwa na uwezo wa kudefine vipi mchezo husika. Ndicho ambacho ni nakitazama kwa mchezaji. Hata kwa mara ya kwanza na kabaini tu kwamba huu ni mchezaji mzuri kwenye uwezo wa kasi yake, lakini uwezo wa one against one. Unapokuwa mwenzako ana mpira, je, unapokuwa na mchezaji ambaye yuko mbele yako anakuzuia au ndiye kizingiti chako, unawezaje kumkalculate na kukaa katika nafasi ya kuhitaji pasi kutoka kwa mchezaji wako mwenzio, alafu ukaenda katika eneo la kufunga? Ndio kitu ambacho kimeonekana hasa kwenye kasi na uwezo wa one against one, na mwisho siku kwenda kufunga, na hicho ndicho ambacho amekifanya. Hiyo ni moja kati ya mshambuliaji ambaye anakuwa na uwezo na kasi ya kushambulia hasa kutoka pembeni, hasa kwa kasi one against one. Lakini ile kasi ya kuweza kumpita beki moja kwenye one against one ni kitu ambacho kinazingatiwa, lakini pia kujiamini pale ambapo unakimbia unajiamini kwamba huu mpira labda naufikia na naweza kafanya maajabu. Lakini kitu ambacho pia nimekiona kwa Buba ni uwezo wa kumaliziaji. Yani tunapomzungumzia mchezaji tunamzungumzia hasa katika eneo la winga mshambuliaji, tunaangalia kwenye swala linaloitwa finishing. Yani mchezaji ambaye anaweza kawa wakati anashambulia au anapewa pasi anakuwa ana convert vipi zile nafasi. Lakini Anapokuwa na finish nzuri, pengine inawezekana akapitia pembeni afu akacross ndani alafu akafunga. Lakini pia ni yule winga ambaye anaweza wanasema ule uwezo wa kukata ndani ni uwezo ambao unampa nafasi ya kuchagua engo ya kufunga. Hiyo ndo nafasi ambayo nakazungumzia, ambayo naamini bado hatujaona, lakini tumeona zile cuts zake za one against one mtu anapopewa pasi, lakini uwezo wa kudhibiti mipira inayokuja katika muundo ambao wewe haukupi shepu nzuri ya kwenda kushambulia, unaweza kujitwist, kuitwist vipi hasa kuelekea kwenye kushambulia. Hapo ndo namzungumzia winga ambaye anaweza wa kusaidia timu kwenye kushambulia. Lakini winga ambaye anatumia miguu miwili, of course kwa Buba bado sijaona mguu wake mwingine ambao tunaweza kusema pengine anaweza akatumia miguu yote miwili, lakini nimeona mguu mmoja, lakini yuko perfect hasa katika mikimbio yake kwenda kushambulia akitumia mguu wake wa kulia. Lakini winga ambaye ategemei cross tu peke yake ni winga ambaye anakuwa bora, ambaye anategemea pia sio kupiga cross tu, anategemea kuingia ndani, uwezo wa one against one hasa katika pasi na vitu kama hivyo, huwa vinasaidia kuiwezesha timu kuwa na uwezo wa kupata magoli mengi kutoka kwa winga husika. Lakini kuna kitu kinaitwa game intelligence, ni uwezo wa kuidefine mchezo, nahitaji kuwa wapi katika wakati gani, na sasa hivi mpira uko sehemu gani, nafanya nini? Yaani mwenzio yuko na mpira, unampa nafasi na option ya kuhitaji mpira. Mpira uko ndani, nataka niufate ndani ili mpira nikiupata niongee katika eneo hili. Tumemwona Buba pia akiwa na game intelligence ambayo alikuwa na uwezo mkubwa wa kudefine mchezo. Zungumzia mtu anaitwa winga, tunamzungumzia winga wa kisasa ni yule ambaye tunasema winga ambaye yuko direct play. Tumemwona Buba yuko direct play, ana mambo mengi, anaweza kuwa na mtu wa kufanya finishing. Lakini pia Buba tumemwona kwenye finishing kama finishing yenyewe, lakini kwenye creativity. Creativity ni vile ambavyo mchezaji unaweza ukabuni mikimbio, ukabuni mawasiliano na mwenzio, ubunifu ambao ni mchezaji dribbling zake na vitu kama hivyo. Lakini kasi ambayo tumeiona pia kwake Buba. Buba ni mmoja kati ya wachezaji ambao tumemwona kasi ambao anafanya calculation running ambazo anapiga mahesabu kwamba huu mpira naweza kuufikia, kwa hiyo anakimbia. Lakini pia kuna uthubutu. Umeelewa? Mipira yote ambayo pasi zote kutoka kwa Mudathir Yahya zote zilikuwa ni pasi ambazo zinamtegemea mchezaji ambaye anakuwa na uthubutu kwamba lazima nifike kwenye eneo, mpira ukipigwa pale ninafika na nakutana nao. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekiona kwa Buba, ni winga wa kisasa ambaye ana vitu ambavyo tunavizungumzia, vitu vinakuwa vitano. Yaani hapa kuna direct play, kuna finishing, kuna creativity na kasi, bila kusahau uthubutu ambao mimi ni kwa Buba nimeuona ni kitu kikubwa ambacho kwa upande wake anacho ambacho kinaweza kukaisaidia klabu ya Yanga hasa kwenye ubora ambao ameendelea kuonyesha kwenye kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kwa hiyo kwa kusema tu naweza kusema Yanga wamepata mchezaji ambaye ataweza kuwasaidia eneo la option ya pale ambapo timu inakuwa inahitaji mchezaji hasa kwenye eneo la winga, typical winga ambaye anakuwa anakimbia kwenye mikimbio ya pembeni. Hasa typical winga anakusaidia pale ambapo timu yako inakuwa iko chini, pale kuanzia mashambulizi ya counter attack. Inakuwa inakusaidia pale kwenye kuhesabu speed, accuracy na uthubutu, lakini pia namna ya kuconvert ile nafasi. Tunaona kabisa kwamba unapokuwa winga unaweza ukapigwa pass, ukacut in, mwisho wa siku ukakutana nayo ukafunga. Na Buba nadhani ni moja kati ya wachezaji ambao wana bahati sana kutua ndani ya kikosi cha Yanga, timu ambayo naamini itamsaidia sana kuwa bora. Lakini Buba ni mchezaji ambaye ni mgeni ndani ya klabu ya Yanga. Ili ubaini kwamba mchezaji huyu ana bahati, utagundua baadhi ya vitu ambavyo vinamwonyesha huyu mchezaji ana bahati. Cha kwanza, Buba anavaa namba 13, jezi yake namba 13. Mchezo wake wa kwanza amefunga dakika ya 13 na goli lake la pili amefunga dakika ya 23.
Hivyo ni vitu vitatu ambavyo vinaonyesha ni mtu ambaye anaweza kawa na bahati na akang'ara sana ndani ya klabu ya Yanga. Sitabiri kama Sheikh Yahaya, lakini bahati ya vitu vitatu kugongana mara moja kwa wakati mmoja. Kama angepiga hat-trick ingekuwa ni story mpya kwamba huyu mchezaji kafanya hiki, vyote vingekuwa mara tatu tatu, lakini bado inaonyesha kwamba ni mchezaji mwenye bahati kwa sababu namba ya jezi yake imeenda kudefine goli lake la kwanza, lakini imeenda kudefine goli lake la tatu, yani tatu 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 tatu, au sio bwana? Na miongoni mwa option ambayo Yanga wamezipata zilizo bora kabisa ni kutumia typical winger ambao kuna baadhi ya game wanahitajika lazima watumike hao kwa ajili ya option ya timu ambayo inakuwa inakupresi sana. Unapokuwa umepata mipira ukiwapa mawinga ambao wana speed, accuracy na uwezo one against one, anakupa option ya kukupa magoli mengi sana kwenye mtindo hiyo. Kwa hiyo mimi nasema Yanga wamelamba dume kwa Buba, lakini kwa mchezo huu nimeona licha ya kwamba ni timu ambayo ni ndogo, Cosmopolitan wameonyesha mchezo mzuri sana ambao ulikuwa na ubora mkubwa sana, lakini tutaendelea kumuona katika michezo mingine. Mimi mpaka michezo mitano ndio tutahakikisha kwamba huyu mchezaji kweli ni mchezaji ambaye amejikita vizuri sana, lakini kwa mchezo huu niseme kwamba mchezo huu unaonyesha kwamba Yanga amepata winga ambaye ni direct, ambaye hana mambo mengi, creativity nyingi, uthubutu mwingi, lakini ni goal maker ambaye anaweza akatengeza, yani akawa sababu ya kutengeza magoli, lakini pia kufunga mwenyewe pia anaweza akafanya hivyo. Ni mtu ambaye anaweza akasoma mikimbio ya wachezaji wenzie na akaunganisha combination na kati ya viungo na yeye mwenyewe kutoka kule pembeni. Mimi ndio hayo niseme, hongera sana kwa Yanga kumpata mchezaji huyo, lakini ngoja tusubiri michezo mingine tuone uwezo wake ambao atakuwa anafanya zaidi ya kile kitu ambacho amekifanya leo.